Nachukua fursa hii kuwasaidia habari za asubuhi na wasalimia na poleni sana kwa kuchukua muda mrefu kuwajibu maswali ambayo mumehitaji na mumeniuliza kwa muda. Kuna kitu ambacho nataka muelewe, kazi ni nyingi na haya ni mambo ya kiroho. Ijapokuwa katika shirika la Global Solution, si la mtu mmoja tunafanya, ni organization ya kiroho. Organization ya kiroho ambayo ina department tofauti tofauti na watu ni wengi, lakini mjibu maswali ni mmoja, anayetatua anatumiwa ni mmoja. Na ninafunza, ninaendelea kufunza, lakini hata ukifunza watu wengine udelegate duties, lazima uelewe mpaka Mungu aweze kuweka hiyo kibali kwa mtu. So kazi ni nyingi, ndio naweza kuchukua muda mrefu kuwajibu maswali yenu. Kwa hivyo asubuhi ya leo wengi mumeulizia kuhusu mafuta yale nilisema yanaweza kusaidia kulipa madeni, yanaweza kusaidia hata kufungua milango. Uombe Mungu akufungulie milango, yanaweza kusaidia kutu enhance, yani kusaidia kwa mambo ambayo yamekwama yaweze kwenda sawa, na hata watu kulipa madeni yako. Basi kuna maswali mengi ambayo yametokana hayo na nilikuwa sijajibu. Kwa hivyo ninyi nataka kuwajibu. Kwanza kabisa nataka kushukuru ninyi wa Tanzania ambao mmekuwa wengi na wengi zaidi, lakini ninaomba mdrop namba zenu kwa business line. Nitumieni namba zenu kwa business line na majina yenu, alafu unasema maeneo ulipo. Nitatuma hizo namba zote kwa kiongozi wetu aliye Tanzania, Aida Donisia, sister yetu ambaye anasimamia mwongozo wa Tanzania kwa sasa, na pia ndugu yetu Joel anayewakilisha sehemu hiyo, na pia mwinjilisti Laban kutoka Mbeya. Unanitumia majina, ninaweza nika drop hayo majina kwao, watakuingiza kwa program. Hata George Kiula pia bado ni kiongozi katibu katika uongozi wa Dar es Salaam wa Tanzania. Lakini kuna wengi ambao pia mmeniambia hamuna imani na uongozi wa shirika la Global Solution Tanzania kwa sababu wanachelewa kujibu maswali, sijui hawasaidii, sijui kuna vipi. So msife moyo. Ule ni uongozi ambao ni watu waliojitolea kufanya kazi. Jitoleeni na nyinyi pamoja na wao, unganeni pamoja na wao, muwe na nia moja, ili kwamba tunapoweka mkutano utakaokuja mkubwa wa Dar es Salaam, basi mnaweza kupanga baada ya hiyo mkutano mkae na muone ni nani anaweza kuwakilisha hili, ni nani anaweza kuwakilisha hili. Ila kwa sasa, kwa sababu hamjuani, nyenyekeeni ili muweze kuwa pamoja, muweze kujenga kitu ambacho kitalete msaada kwenu na kwa wana wenu na kwa watu wengi katika kizazi ambacho mnaishi kabla mjaondoka dunia hii. Hamjui ni kwa nini Mungu amenipa jambo hili na amenisaidia kuingia Tanzania. Kwa hivyo Watanzania nyote msife moyo. Mambo hayo mtatatuliwa. Kuna wengi hata wanatuma maombi mengi ya kujiunga, lakini mnatumana na mtumi, na mimi ni mtu niko busy, lakini nataka nihakikishe ya kwamba kila mwenye ametuma ombi la kuungwa ataungwa. Wala hamjatuma namba zenu, tumeni namba zenu. Jambo lingine nataka niwashauri sana sana, msiandike mambo yenu ya kibinafsi kwa channel, kwa comment. Usiandike pale kwa comment, kwa sababu pale mambo yako binafsi pale ni mambo ya public. Mambo yako ya binafsi tutumie katika nini. Waizi ni wengi, majambazi na wakora wa kiroho ni wengi, watakao kutapeli na kudanganya kwamba wao ni shirika. Mafuta kama haya ambayo natangaza, haya mafuta, kuna watu wameandika lebo zangu, wakaweka majina yangu, wakaanza kuuza. Nilipigiwa simu kutoka South Africa, watu wanauza kwa soko na watu wanakimbia wananunua. Ah, ni ya Tayo, ni ya Dr. Tayo, wananunua. Ingine simu nilipata kutoka Liberia, the same problem. Nigeria, shida hiyo hiyo nilipata pia kutoka Ghana, shida hiyo hiyo. Alafu nikapata simu pia kutoka Marekani, kuna mtu pia Marekani anauza hayo mafuta, yameandikwa Global Solution, ni yangu, yana picha yangu, lakini mimi sijui. Na mimi hakuna mtu katika shirika hili, hakuna hata mahali ofisi ziko, hakuna mahali watu wanauza hiyo mafuta ama bidhaa zangu. Bidhaa zangu vinatoka kwangu direct, iwe ni ofisi ya Lagos, iwe ni ofisi ya Abuja, iwe ni ofisi ambayo iko Uganda, Kampala, iwe ni ofisi ya Ghana, o Maryland, kule US na huku sehemu za UK, wote wana coordinate kwangu. Watu wale wanataka wana forward majina kwangu, alafu mimi natengeneza, zinatumwa kwao, wanapick. Hivyo ndio vile ilivyo. Na hata Tanzania mnafanya hivyo, hakuna mtu anauza hapo kitu anapeana. So ukipata kwamba bidhaa zangu vinauzwa kwa mahali pengine, ujue si zangu, ujue ni ukora. Na hiyo inatokana na nyinyi kutonielewa. Nikisema msiandike maujumbe zenu na namba zenu za simu, msiweke kwa comment. Nenda kwa Global Solution ama nenda hapa kwa Dr. Wilson Swahili Channel, utapata maelezo na namba za simu za ofisi yetu, itakusaidia. Malengo ya video hii sana sana ni kujibu maswali kutokana na maswali mengi ambayo ameulizwa hapa. Si mengi sana, lakini nitajibu haraka kabla sekunde na dakika hazijaenda sana ili msaidike. Kuna mtu anaitwa daktari anaitwa Tume, anasema kama nikiwa nyumbani naweza kutoa pesa ngapi kwa sadaka ya sacrifice? Na hilo somo nimefundisha kwamba unaangalia namba 3, namba 5, namba 7, namba 8, namba 9, namba 10 na namba 12. Hilo somo. Alafu jambo la pili nilisema unaangalia katika nchi yako kila ambacho unataka kufanya. Ile currency kubwa ya kwanza yenye iko kwa nchi yako. Tanzania ni 10,000 ndio kubwa. Kenya ni 1,000 ndio kubwa. Uganda ni 50,000 ndio kubwa. Marekani ni $100 ndio kubwa. Hivyo hivyo unaangalia. Sasa kama unatoa 3, kama unatoa 5, kama unatoa 7, unaweza kutoa 30, unaweza kutoa 50, 50,000, 30,000, 50,000. Inategemea na uzito wa currency yenu. Kwa hivyo ni vizuri uelewe sacrifice hiyo hiyo inaenda, watu wanatoa mpaka mamilioni. So na pia kila ambacho unataka kufanya kulingana na somo. Kwa hivyo kujua ni sacrifice ngapi, hata vitu kama hivi pia usiulize hapa. Hii ni vitu vya kuuliza kwa business line. Mtu wa Mungu, nataka kutoa sacrifice, nitoe kama ngapi? Nadhani nimekupa namba ya kupiga ili usaidike. Mtu mwingine hapa anasema Yusufu anasema mzee, nakushukuru sana kwa elimu yako, japo nimechelewa kukutambua. Asante, kwa wakati wa Mungu ndio wakati wa sawa. Ile majira ambao umenitambua, hayo ndio majira yamekubalika, so usijali. Janet Waweru anasema na wenye wako na deni yangu wafanyiwe nini? Wafanywaje? Mambo ya madeni nimefundisha na bado nitaendelea kufundisha. Ukijaribu hili kukwama, kuna njia ingine. Hivyo mpaka vile utapata suluhisho. Asante. Lukunyambiriaje anasema nini? Sasa ukiwa kwenye nchi yako na bila mafanikio yoyote na ukiwa kwenye maisha ya chini kabisa, mtu anaweza kufanyaje? Sama sana sana kwa maulizo mengi, maana ni mara yangu ya kwanza kujua na kusikia mafundisho yako. Asante. Wewe ubarikiwe. Mara ya kwanza kusikia na kujua, Mungu atakufungulia milango. Ila kwamba kama vitu vyote vimekwama, hata hela pia ya kuitisha product kwangu ya kukusaidia kufungua milango pia huna. Nimefundisha about mavumbi ya nyumbani, mchanga wa bomani kwenu, maombi na mchanga wa bomani kwenu, vile unaweza kufungua milango isiyowezekana. So tafuta hiyo video unaweza pata. Huyu Brian anasema, Pastor, mimi Nikijaribu chochote akiendi mbele. Tafuta kujua. Unajua huyu Brian anaweza kuwa akitafuta chochote, akifanya chochote akiendi mbele. Na Alice pia anaweza kuwa na shida hiyo hiyo. Na Margaret pia anaweza kuwa na shida hiyo hiyo. John pia anaweza kuwa na shida hiyo hiyo. Lakini ile kitu inasababisha wawe hivyo, hizo vitu ni tofauti tofauti. Sasa kila mtu shida yake inakuwa screened. Ndio maana huwa anafanya upelelezi wa kiroho, kuchunguza mambo ya kiroho ya mtu ndio niweze kupata jibu sahihi la kusaidia mtu. Kwa hivyo Brian shida yake ni hiyo, anatakana kuingia katika business line, aulize swali tumsaidie kuchunguza. Ehe. Kuna huyu Tanzania utakuja lini? Na utakuwa sehemu gani? Toa maelezo ili tuweze kujua. Wewe tumana namba yako kwangu nikupeane kwa viongozi kule wakuongeze kwa Tanzania. Utapata maelezo kamili. Alafu kuna mtu anauliza ni pesa ngapi hayo mafuta. Siwezi kutaja mafuta bei yake kwa channel ama kwa video mitandao. Ninataja kwa business line. Sawa sawa. Alafu kuna mtu anasema jameni, muwe na heshima mkijibu. Ina maana japo ponya njoo ya ponya, kama wewe huwezi acha kusema vibaya, msije mkajitafutia malaana bila kujua. Hili ni jambo ambalo wengi wanafanya wakiona watu wanaongea, kwa sababu matapeli, waongo, wakora na michezo mingi iko katika mitandao. So wakiona mtu yeyote anaongea jambo ambalo wao hawaelewi na wao hawajui na hawataki kuamini kwamba wao hawaelewi wala hawajui, wanatumia ufahamu wao na midomo mibaya kutoa makosa na kutukana. Sasa huyu Riziki anajaribu kuwashauri wasifanya nini, wasitupetupe maneno ovyo ovyo. Kuna mtu anauliza madeni hayawezi kulipwa. Anasema madeni hayawezi kulipwa kwa kufanya anasema madeni hayawezi kulipwa bila kufanya kazi kwa bidii ili upate pesa. Hilo jambo anasema Charles Kuyeko kwamba huwezi ukalipa deni lolote ila ufanye bidii na ufanye nini? Upate pesa ndio ulipe. Basi huyu hii comment yake anajaribu kuonyesha kwamba kile nafundisha si kweli. Anajaribu kupingana nayo. Ila mimi nina evidence kuanzia kwangu mwenyewe kwa nyumba yangu, nina evidence ya kwamba tumekuwa na madeni mengi, na kazi yenye unasema bila kufanya kazi kwa bidii, basi kazi ni ya huduma pia ni kazi. Sasa katika kuomba na kufanya recipe pia ni kazi. Lakini kama unajaribu kupingana hilo, basi si kweli, kwa sababu kuna watu wamelipa madeni makubwa kutokana na mbinu ambazo ni za kiroho ambazo nimewapatia. Watu wamelipa, wengine niko nao hapa, wengine wako katika mji wa Nairobi, wengine wako Kenya hapa, wengine wako mataifa mbalimbali. Sasa Charles, ufahamu ulio nao ukisema kufanya kazi kwa bidii, sijui unamaanisha nini, kama lazima uende ulime kwa bidii, au kama uko kwa ofisi ufanye kwa bidii, ama kama uko kwa umeajiriwa mahali ufanye kwa bidii. Watu wengi wanafanya bidii lakini hawalipi madeni, na kuna wengine wanajaliwa wanalipa. Na hizi mbinu zenye nafundisha usibishane nazo, maana ina maana tu kwamba haujajua, ila kwamba kama ulikuwa unamaanisha kwamba hata kama ni recipe za kiroho zenye nafundisha ni mtu atie bidii, basi hapo uko right. Mungu akusaidie. Esther anasema asante sana. Asante pia Esther. Aha. Huu unasema si vyepesi. Mugaba anasema si vyepesi. Alafu damu ya Yesu haina uwezo, mtumishi. Damu ya Yesu unasema haina uwezo, sijajua unamaanisha nini, lakini damu ya Yesu ina uwezo mkubwa, lakini haina uwezo wa kulipa madeni ya pesa. Damu ya Yesu ina uwezo wa kununua mtu kulipa madeni ya kifo.
aliyokuwa amepangiwa na adui, kifo cha milele. Damu ya Yesu ndiyo ilitununua. Jambo la pili, damu ya Yesu ina uwezo wa kulinda mtu, kulinda mtu na mabaya, yani kukuepusha, protection. Damu ya Yesu. Lakini damu ya Yesu hailipi madeni kwa benki. Damu ya Yesu hailipi madeni kwa vyama. Haiwezi kukusaidia kulipa madeni kwa vyama wala kwa benki. Na damu ya Yesu haiwezi ikakuletea pesa. Unanielewa? Kwa hivyo huyu mwenye anasema haina uwezo, sijajua unamaanisha haina uwezo upande gani, lakini mimi najua kwamba damu ya Yesu ina uwezo. Ina uwezo itakapokununua utoke kwa kifo cha milele, basi ina uwezo kukusaidia uepuke mabaya hapa, ulindwe na upate kukutana njia zako mzuri za kufanikisha maisha yako. Hiyo ndio mimi najua njia za damu ya Yesu. Kuna Grace Malila anasema jamani, njoo Tanzania baba, njoo Tanzania. Ni sawa, lakini nilipokuwa Tanzania ulikuwa wapi? Karibu, tutakuja tena. Sasa nimeingia hapa Kenya, nimekuwa Nigeria, nimeingia jana. Nimetoka Nigeria. Nimeingia, niko hapa Mombasa. Na saa hii niko na safari ya Kampala, niko na safari ya Kampala Uganda, na niko na safari ya South Africa. Hizo ndio ziko mbele saa hii. South Africa na Kampala Uganda ndio ziko mbele saa hii. Sasa Tanzania hatuwezi kuiweka, ilikuwa iwe mwezi huu, lakini kwa sababu ya nchi yenu wanangu, mnafanya uchaguzi, tumeona tuheshimu hiyo, alafu tukae baadaye tuone kama tutapanga mwakani. Kwa hivyo ninyi nawaomba muje kwa huo wakati. Tanzania tunakuja, tupe namba zenu hapa, niwaweke kwa shirika la Tanzania ile group, muweze kujua update vile zinaendelea. Kuna huyu Martha anasema nayapataje hayo mafuta na nipo Geita Tanzania. Unapataje hayo mafuta? Ingia kwa namba yetu. Ingia kwa namba yetu ya biashara uongee nasi, takueleza vile utayapata. Watu hupata hata saa hii kuna hii Vision Oil inaenda Tanzania. Hii Vision Oil, na mtu mwenye ameuliza nalipaje, nikamweleza wa kulipa, akalipa, pesa zikaja kwetu. Saa hii tunatengeneza, imeshatengenezwa, iko hapa, imengojea parking. Vision Oil ya kufanya na mambo ya kuona inaenda Tanzania, inaingia Dar es Salaam, inasambazwa, inaenda mahali ambapo huyo mtu yuko. Mungu ametusaidia, tumepata kibali kwa watu ambao wanatusaidia kufikisha bidhaa zetu, na pia kama ni nchi za nje, DHL imebeba bidhaa zetu. Sasa hii ni mwaka wa 4, 4 years now, inabeba bidhaa zetu na inafikisha mataifa yote mahali wanaenda DHL. Kwa hivyo sisi hatuna nini, East Africa tunatuma na mabasi na zinafika. Kwa hivyo hii kuuliza hapa ni sawa, utayapata kwa njia hiyo. Tafuta namba yetu ya mtandao ya biashara, utapata kusaidika. Maleni anasema hata Yesu bado walimpinga. Ni sawa, mimi sijakataa kupingwa, watu pia wananipinga wengi, na mimi sijakasirika na wala sijakataa, ila kwamba kuna kupinga ambapo kunatokea vikwazo, na laini hiyo unapoenda tu mpaka uanze kupita, basi hapo ndio pia spirit yangu inaweza kuchange. Lakini kunipinga ya kawaida yenye najua niko kwa nafasi nzuri ya kupingwa. Ukitoa idea kwa public ambayo watu wengine hawaielewi, hawaiamini, lazima mtakuwa na mabishano hapa na pale, na hiyo isiwaletee wadui. Wale wanaonipinga wote, hakuna adui hapa, wote ni watu wa Mungu tu wananisaidia. Wengine wanasema mtu wa Mungu, hiyo unasema si kweli, inatakana iwe hivi. Na mimi nasema mtu wa Mungu, hiyo umesema, hiyo umesema, inatakana hivyo, si hivyo, ni hivi. Sasa hapo ndio kura zinakuja. Watu 20 wameniunga, wanasema uko sawa. Watu 10 wamesema huyu hayuko, huyu yuko sawa. Basi kura zina mwenye ameshinda, haya twende kazi. Hiyo ndio maisha. Janet anasema, Janet Mtindi, jamaa unasema tuko na shida sana, Wasikuje hao wenye wanapinga, unasema wale wanapinga wasishughulika hata kuangalia mafundisho yako, wapite tu. Sawa. Kale bwana asema na mafuta haya yatapatikana madukani. Maduka hayawezi kuuza vitu ambavyo hawaamini kama kuna watu wanataka. Huwezi chukua mafuta ukaweka kwa duka alafu ikakaa na watu hawataki. Kama mngekuwa mnaenda kwa maduka hayo alafu mnauliza mko na Vision Oil inayotoka Global Solution, mko na kitabu ya Algeta ambayo inatoka Global Solution, uko na Solution Oil inayotoka Global Solution. Mkikuwa mnafanya hivyo, hao watu wa maduka wangeanza kutafuta, kwani hii shirika la Global Solution tunaweza pataje bidhaa zake? Maanake tuna watu wateja wanauliza. Hivyo ndio mngenisaidia. Kwa hivyo hapo Tanzania mkianza hivyo, au watu wenye maduka wataanza kutafuta, watawauliza ili shirika linapatikanaje. Wakishapata tutawapatia hiyo bidhaa. Na unajua bidhaa vyangu ni vya kiroho. Sasa bidhaa vya kiroho si rahisi sana kupitishwa na mambo ya government, kwa sababu hawaamini kwamba ni vitu vya sawa. Ndio maana maduka makubwa hayawezi kuvinunua, yananunua kwa wale ambao wamepitia sana sana bidhaa vya kiroho ambao mnaviona kwa maduka. Vingi havitoki Afrika, vingi vinatoka nchi za nje. Na kwa nini vinatoka nchi za nje? Kwa sababu Waafrika wanaamini government, serikali za Afrika zinaamini kwamba wale wa nje ndio wanasema kweli, watu wao hapa ni wakora. Kwa hivyo huwezi ukaamrisha kwamba hiyo shirika imetiwa muhuri, hiyo vitu wanatengeneza, au huyo mtu ako sawa, hiyo vitu, kwa sababu inaanza na mtu mmoja. Ni maono tu, inaanzanga na mtu mmoja. Hata ma supermarket hizi zinaanzanga na mtu mmoja. Ma university ni mawazo tu ya mtu. Mawazo tu ya mtu. Hata kama mtu ako kwa serikali ana uwezo, lakini hana mawazo ya maendeleo, hawezi kuendesha nchi. Utaona anaenda miaka yake 4, 5, lakini mali aliipata ndio mali anaiacha. Lakini mtu aliye na maendeleo, ideas, creative ideas, mawazo ya kuunda mambo na kuendelesha mambo na kufanya vile Mungu alimwambia Adam, cultivate Eden, itengeneze iwe sawa, iwe bora, basi huyo mtu ataweza kukuja na mbinu za kusaidia watu. Unaona? Wanangu, mimi nawaambia mambo ya maana. Wengi wananipinga hapa na wengi pia wamenisupport, lakini wale wapishani ni wachache sana compare na maelfu ya watu wanaosimama na hii kazi. Na wahubiri wengi ambao wanafuatana mimi wakiniamini, wengi, si nyote, lakini wengi. Kuna wahubiri wengi sana, iwe katika mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu, na hata wale watu wanaitwa maaskofu. Kwa wote ambao wamenifuata na wananiamini na wananifuata, kama namba ni 100, basi 20 ndio wako tayari kuwa wazi, lakini 80 wananifuata kisiri. Hawataki kuwa wazi kwa sababu wanaamini kwamba huyu mtu ni mchawi, huyu mtu si wa sawa. Ndio maana mtu anataka aniulize mambo kwa siri, kwa ofisi ama kwa simu, nimfundishe la kufanya, alafu yeye aende asaidie watu wake kwa ofisi. Lakini hataki kudhihirisha kwamba wacha tumuite nabii mmoja wa Mungu, sisi ni mhubiri, aje atupatie hii elimu kwa kanisa, na sisi tuone. Washirika wake wakiona, wanaogopa kunyenyekea katika laini hii. Lakini mi wanangu, wacha niwaambie, hakuna kitu ya siri itakayofichwa. Kama uko nayo uko nayo, kama hauna hauna. Kile uko nacho ndio unapeana. Mimi nataka niwaambie wazi, haya mafundisho siyaonei haya, kwa sababu niko na elimu ya kutosha katika maeneo haya yote yenye huwa nazungumza. Niko na elimu ya kutosha. Ndio naona hata kuna watu wanatuma pesa, na pengine mtu ametuma pesa zimeingia kwa akaunti yangu, alafu mimi niko nje, kama saa hii nimekuwa Nigeria, alafu anataka nimfanyie product kazi fulani ishipiwe, na pengine wale watu wako pale Hizo product zimeisha, hawana uwezo wa kutengeneza, inabidi ningojee. Na wakati bado nangoja, anaanza maneno, nimekutumia pesa, tangu nikutumie pesa umenyamaza, sasa hata uongei. Huwa napiga simu, ninasema huyu ananipasivu vibaya, anaona kama mimi ni wale wakora. Kwa hivyo naomba hiyo pesa irudishwe Nigeria, ama irudishwe Sierra Leone, irudishwe Ghana, au irudishwe UK, mali mtu ametuma kutoka. Mimi sitaki malawama ya watu ambao hawaniamini, sababu kutembea na mtu ambaye hakuamini huwezi enda mbali. Nataka tu wale wananiamini ndio waweze kufanya nini? Kuweze kwenda mahali ambapo Mungu ametaka tuende. Kwa nini Mungu amekuleta kunijua? Kuna watu wengi hapa wanasema ndio nimekujua tu jana, ndio nimekujua tu leo. Oh, ndio sijui unakuanga wapi. Ni masaa Mungu ameruhusu unijue. Unaelewa? Sasa kuna Peris hapa anasema hayo, anasema ukweli, ukweli, haki, si jokes. Nashukuru wewe umeniunga mkono. Na kuna mwingine anasema hapa pia, Michael anasema ni kweli, hujadanganya 100%. Asante Michael. Mwingine hapa anasema tunashukuru sana, tutayapataje hayo mafuta? Nimeshaeleza vile utayapata. Kuna mwingine hapa anasema hayo mafuta ni pesa ngapi? Nimeshaeleza vile mafuta inaweza julikana bei. Matthew anasema asante, asante pia Matthew Nathan. Na huyu Reverend Innocent anasema na kusupport kwa mafundisho mtu wa Mungu. Asante Reverend, God bless you. Ukitumia chumvi ya mawe faulu umwagie njia hapo hapo, huwa kuna mabadiliko fulani. Sijaelewa swali, lakini naona kama unajaribu kusema kwamba mtu akitumia chumvi ya mawe amwage kwa njia hapo hapo, kuna mabadiliko, kuna effect fulani itafanyika. Lakini hizi vitu vya asili vinaenda na wishes ya mtu, nia ya mtu ya kufanya jambo na wishes ya mtu ndiyo inaenda nayo. Nataka hiyo mafuta nitumie pesa ngapi? Hapa pia Mulwa utatafuta pale nimesema. Rosalia unasema mimi niko na madeni tele, nisaidie. Utasaidika kuja kwa mtandao kwa business line. Alafu Freddy unasema nikianza kuamini na kukusikiliza kwa makini, lakini sasa mafuta yananisaidiaje kulipa deni? Badala ya nimuombe Mungu nipate kazi, nilipwe hela halali. Kwani ukichukua mafuta alafu uombe Mungu na ujipake mafuta ya kibali, alafu upate kibali ya kazi, alafu unajua kuna wengine mnakosa kibali. Maombi unaomba lakini hupati kibali. Ukichukua mafuta ya kibali, vitu ambavyo vinakupatia kibali, alafu unaomba Mungu hiyo hiyo maombi umesema, alafu uende upate kazi. Sio mafuta umesaidiwa kupata kibali. Wewe unajua kuna sabuni ya kibali, kuna powder ya kibali, kuna mafuta ya kibali. Pamoja hiyo vitu unaona katika Biblia viko na asili yake viko hapa. Daudi akasema nitakase niwe msafi, unioshe na ile mmea inaitwa hyssop. Na hyssop ni mmea tu, majani yake ndiyo yanatengenezwa kwa maji, alafu unaoga nayo. Unaelewa sasa? Anasema nioshe na hyssop. Hyssop ni mmea. Na ilikuwa anaomba nini? Alikuwa anaomba kusamehewa dhambi baada ya kulala na mke wa Uria. Sasa hapa unasema ulikuwa unanifuata vizuri, lakini ulipofika kwa mafuta, huyu ni Freddy Jeremiah. Anasema alikuwa nakufuata sana mtu vizuri na kusikiliza kwa makini, lakini sasa lakini umeweka X. Sasa mafuta yananisaidiaje? Kuna wale amesaidia. Sasa wewe kama haikusaidia, achana mafuta. Wewe omba tu Mungu Freddy. Omba tu Mungu atakupa kazi. Na hilo si dhambi kama utake mafuta. Wale ambao wamekataa mafuta hawajakosea, na wale wameyachukua hawajakosea. Kuna mtu mmoja anakula nyama, unaona?
Na anakula vitu vingine vyote. Maandiko yanasema hivyo, Warumi 14, mtu mmoja anakula vyote na mwingine anakula mboga tu. Sasa maandiko yanasema pale, soma vizuri Warumi 14 kuanzia mstari wa kwanza. Inasema hivyo. Inasema anayekula vyote asimdharau yule ambaye anakula majani peke yake, jani majani, yani mamboga. Na yule ambaye hali nyama na vitu vingine asihukumu wale ambao wanakula. Kila mtu atulie kwa laini yake. Wewe si mimi, mimi si wewe. Leo labda umevaa red, Fred, na mimi labda nimevaa white leo. Sote tuko chini ya jua. Mungu ametujalia. Kwa hivyo mtu wa Mungu, kama hutaki mafuta, wewe omba Mungu tu na wala usihukumu ye elimu, kwa sababu kuna mtu naye anatumia mafuta na anafaidika. Si wanangu, kwa hii video, Mungu awabariki kwa hiyo maswali nimejibu kwa dakika 30 na nimewasaidia. Mungu awape neema, tukutane tena. Asante.